Mambo kwa vizuri, umependeza eti, eh?
Poa, habari? Yeah, niko poa. Thank you.
Uko hapa kwa ajili ya Petitman, labda ni ukaribu wako na Petitman ni upi?
Peti ni mshikaji wangu muda mrefu sana. Sana. Yeah, yani ni rafiki yangu. Yeah, mshikaji wangu.
Mimi naweza nikasema kila ambaye anakuja hapa kutoka alipotoka mpaka kuja huku ni kwamba ni urafiki wa moyo na kushibana.
Tumeshibana, kiukweli tumeshibana. Ni rafiki yangu yani wa muda mrefu sana, miaka mingi nimemjua. So tumeshibana.
Hivi kama rafiki yake wa karibu, wapi umepania? Umesema leo nataka nipanie kwenye mahali ama nipanie kwenye sijui begi party au kwenye ndoa yenyewe, labda utishe.
Na mwenyewe afu utajaji. Utaona mwenyewe siku afu utajaji. Yani utacompare afu utajaji.
Sawa. Mimi sichoki kuambia.
I think tapendeza zaidi siku yenyewe. Yeah.
Mimi sitaki kuchoka kuambia nini ambacho mnamwambia rafiki yenu Petit. Mnamwambia kitu gani wakati anaanza kuingia kwenye taratibu kubwa kwenye maisha, kwenda kufunga ndoa? Kipi ambacho unamwambia?
I think awe na nidhamu, nidhamu ya maisha kwa sababu ndoa si kitu cha mchezo. Aha, yeah. So anatakiwa awe na nidhamu. Yeah, kwenye ndoa yake.
Wewe umeolewa bado?
Bado sijaolewa, lakini I think kitu ninachoweza kumshauri ni kuwa na nidhamu na maisha ya ndoa.
Kama ambavyo unaonekana wewe.
Yeah, mimi nina nidhamu. Kama as you can
Wifi yako Dodo, lakini mmeshawahi kuonana kupiga story sana?
najua na rafiki yangu pia.
Sawa, mimi nikushukuru, tuendelee ndani tukaa kitako tuweze kuona nini ambacho kitaendelea. Si eti eh? Okay, ana.